Sijawahi kuona upendo mkubwa kama upendo mliouonyesha leo, ndugu zangu wa Mburahati. Tangu nianze kampeni sijawahi kuhudhuria kwenye kikao au kwenye mkutano wa hadhara ambapo wananchi bila kujali mvua wanaamua kunyeshewa mvua wakiwa wananisubiri mimi. Upendo huu sijawahi kuona. Nasema kwa dhati, na leo nasema kwa dhati kutoka moyoni. Wana Kibamba, wana Ubungo, mumeniachia deni kubwa sana katika maisha yangu. Sijui niwafanyie nini ndugu zangu, nini niwalipe nini? Nijie nianze na soko hilo la mbuzi, sijui mnaliita soko la nini? Mahakama ya ndizi. Kuna matatizo gani kwenye mahakama ya ndizi? Mnataka mimi nifanye nini? Haya, hebu njoo hapa mbunge mtarajiwa uniambie mnataka nifanye nini?
Shida pekee iliyopo pale ni kwamba lile eneo wanalokaa sio rasmi, kwa hiyo hawakai kihalali, kwa sababu bado linamilikiwa na kiwanda cha Urafiki. Kwa wanachokitaka, wanachokiomba kwako, kwa mamlaka ulionao, ni kauli kwamba ile eneo sasa litakuwa rasmi, limilikiwe na serikali, ili wakae pale kiuhalali, tufanye uwekezaji. Kwa sasa hatuwezi kufanya uwekezaji kwa sababu sio eneo lao wala sio eneo la serikali. Ni hilo tu mheshimiwa.
Ubungo oye! Lakini nikifanya mtawapa madiwani na mbunge wa CCM? Mtafanya kweli na ninyi kwa upande wenu tarehe 28? Mburahati oye! Sasa nataka niwaahidi ndugu zangu, na tulichelewa zamani kwa sababu tatizo la mahakama ya ndizi waliokuwepo, mliokuwa mmewachagua wala hawakushughulikia. Sasa natamka leo, kwa sababu najua nitachaguliwa tu kuwa rais. Nasema uongo? Na kwa heshima hii mlioionyesha wananchi, kukaa hapa na mvua mnanyeshewa ni upendo wa pekee. Kwa hiyo mahakama hiyo ya ndizi, kwa mamlaka nilionayo kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itabaki chini ya wananchi wa hapo wanaofanya biashara. Na kwa sababu ya upendo huo, kama patakuwepo na taratibu zingine kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99 na sheria ya ardhi namba 5 ya mwaka 99 pamoja na matumizi bora ya ardhi ya mwaka 2007 na sheria zingine zote ambazo ziko chini ya mamlaka ya rais, kuanzia leo wanaofanya biashara pale kwenye mahakama ya ndizi hakuna kulipa ushuru, watalipia vitambulisho tu.